Kuzungumza na Mungu na kuomba kwa njia ya nyimbo. Hatuna maneno maalum ya kuomba kwamba sasa ndio tunaomba. Zile nyimbo zetu ni maombi. Kule kuimba kwetu ni kuomba. Kule kusifu kwetu ni kuomba. Kule kuabudu kwetu ni kuomba. Kwa sababu ndivyo Mungu anavyosikia. Kila tunachokifanya kwake Mungu anaona, anasikia na anajali na ana majawabu kwa ajili ya hayo mahitaji yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hayo ni makundi matatu ambayo Mungu anataka ili amwabudu. Tumesema kundi la kwanza, wewe umejaa roho. Kundi la pili, unaabudu katika roho na kweli. Kundi la tatu, unamwamini ya kwamba yupo na kuwapa thawabu wale watu wanaomtafuta. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini malize na yale mambo yaliyoko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Hapa Biblia inaonyesha ya kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu alivifanya wakati gereza lilikuwa linatikiswa misingi yake. Hiyo ilikuwa ni dalili ya Mungu anajionyesha mwenyewe katikati ya maisha ya Paulo na Sila. Alikuwa anakwenda kujifunua na kujidhihirisha ili Paulo na Sila wajue ya kwamba hata gerezani Mungu alikwenda pamoja nao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio uzuri wa kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, Yesu anakuwa pamoja na wewe kila mahali. Na niseme, inawezekana pia tunaweza tukawasifu sana wakina Paulo na Sila ya kwamba walikuwa na moyo maalum. Hapana, walikuwa na moyo huu huu tulionao sisi. Na hata watu wa kizazi chetu leo wana uwezo wa kufanya haya ya waliofanya Paulo na Sila. Wakafungwa gerezani, lakini wakiwa gerezani mioyo yao ikamwadhimisha Mungu, mioyo yao ikamwomba Mungu, mioyo yao ikamtukuza Mungu, kwa sababu wanafahamu hata gerezani Mungu yupo. Na nikasema ya kwamba ingawa gerezani sio mahali pazuri pa kufanya ibada, lakini wale watu ambao wamekaa vyema na Mungu wao watafanya ibada hata gerezani. Hawatasubiri mchungaji aje, hawatasubiri mtu maalum aje, watamfanyia Mungu ibada. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimeshuhudia habari za mtu mmoja ambaye nimemsoma, mtu wa miaka mingi wa kule Ulaya, ambaye yeye na familia yake alichukuliwa akapelekwa rumande. Alipokuwa kule rumande, hadithi ya kitabu chake inasema alikuwa amechukuliwa yeye na familia yake na mke wake na mabinti zake wawili kama sio watatu, binti zake watatu. Na walipofika kule rumande, hadithi inasema wakati wa usiku ulipofika, yule baba alikuwa anaitwa Corrie ten. Na wakati akiwa yuko kule rumande akiwa anasubiri kulala, alimwambia askari aliyekuwa zamu, akamwambia, mimi nyumbani kwangu huwa silali pasipo kuomba na kumfanyia Mungu ibada. Na kwa hiyo, kwa sababu tunataka kulala sasa, nipe ruhusa mimi pamoja na familia yangu nifanye ibada. Akapewa ruhusa ya kufanya ibada na familia yake. Na Biblia, na hadithi ya kitabu kile inasema alisoma kitabu cha Zaburi ya 90 pamoja na familia yake, wakaomba wakalala. Na baadaye huyu anayesimulia hii hadithi ni binti yake mdogo. Baba na mama walikuja kuuawa na mtoto mwingine. Huyu mmoja aliishia gerezani, alikaa gerezani miaka 10. Na kule gerezani ulikuwa ni wakati wa mauaji makubwa sana ya watu wa Ulaya, hasa watu wa Mashariki ya Kati waliochanganyikana na Wayahudi. Kwa hiyo walikuwa na uawa sana, na gerezani waliuawa wengi. Na yeye siku ambayo alikuwa anatoka, anasema alitoka kwa mfumo wa mtu anayekwenda kupewa adhabu ya kufa. Na aliitwa jina. Gerezani huwa hawaitwagi majina, wanaitwa namba. Na katika kipindi hicho anasema wakikuita jina maana yake unaenda kuuawa. Lakini huyu dada anasema, nilihakikisha katika kukaa kwangu miaka yote 10 gerezani wameokolewa watu wengi, na wale waliokuwa wanaokolewa kabla hawajafa wanampata Yesu, wanakufa wakiwa na Yesu, wanampata Yesu, wanakufa wakiwa na Yesu. Kwa hiyo alipoambiwa na yeye anaitwa, anasema anaenda kwenye eneo la kuitwa akijua anaenda kuuawa. Waliitwa watatu, wote waliitwa kwa majina. Anasema moyoni nikajua naenda kufa, na akachagua kifo. Akasema, Bwana, kufa siogopi, ila naomba nife kifo cha haraka, nife kifo cha kupigwa risasi. Na kule walikuwa ama wanachomwa moto kwa njia ya umeme, ama wananyongwa, ama wanapigwa risasi. Hivyo ndivyo walivyokuwa nakufa. Kwa hiyo yeye anasema nikachagua adhabu ya kupigwa risasi, maana nilikuwa najua naenda kuuawa. Lakini cha kushangaza, alipofika pale Mbele ya wale maaskari waliomwita, wakamwambia wewe umeachiliwa huru, haya kwaheri. Na walifanya hivyo kimakosa, kwa sababu hakupaswa aachiliwe, isipokuwa inaonekana Mungu aliingilia kati tu akaondolewa hapo gerezani na akatoka. Lakini alipotoka amerudi nyumbani baada ya miaka 10, anakuta kule nyumbani hakuna kitu. Pale ilipokuwa nyumbani kwao ni kichaka, baba na mama walishauawa, ndugu zake walishauawa, na yeye amebaki kama alivyo yeye peke yake. Halafu anapofika mjini akakutana na yule askari aliyekwenda kuwachukua nyumbani kuwapeleka rumande. Yule mama anasema kusamehe kunahitaji neema ya Mungu. Kwa nini? Alikutana na mtesaji wao, na alipomwona akamwambia, wewe ni mtoto wa Teni, wewe si mtoto wa Teni? Akamwambia ndio, mimi ni mtoto wa Teni. Unakumbuka miaka 10 iliyopita mimi ndiye niliyekuja kuwachukua nyumbani kwenu kuwapeleka Rokap. Anasema nikamkumbuka. Lakini wakati anaposema hivyo, baba aliuawa, mama aliuawa, ndugu zake waliuawa, amebaki peke yake na nyumbani hakuna. Sasa anasema kusamehe ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini muda wa miaka 10 ya kukaa gerezani, Mungu alimpa neema ya umuhimu wa kusamehe. Alimsamehe, lakini yule ndugu hakukumbuka tu kuwapeleka ndani. Akasema mimi kilichonishangaza ni jinsi baba yako alivyoamuru ibada ifanyike kule Rokap. Nakumbuka hata andiko alilolisoma siku ile mkiwa Rokap. Alisoma Zaburi ya 90, akamkumbusha yule dada alikuwa amesahau. Akamwambia ndio Zaburi aliyoisoma miaka 10 iliyopita. Nasema haya yote kukupa picha ya kwamba gerezani sio kuzuri. Sasa ndugu zangu, gereza tunalolizungumza hatuzungumzi gereza la kule Rwanda. Wewe hutaenda na wala hujawahi kuenda na wala sikuombei uende kule. Isipokuwa waliokwenda gereza walikuwa ni Paulo na Sila. Na haya ndio mambo walioyafanya walipokuwa wanamfanyia Mungu ibada kwenye mazingira yale, Mungu alitokelezea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mimi sijui unapitia changamoto gani. Kwenye changamoto hiyo hiyo pata nafasi ya kumsifu Mungu. Kwenye changamoto hiyo hiyo pata nafasi ya kumuomba Mungu. Na maombi yako yasiwe maombi ya manunguniko, yawe ni maombi ya kumshukuru Mungu kwamba hata kwenye mazingira hayo bado Mungu yupo. Hata kama unaona wewe ni masikini wa mwisho, mwambie Mungu, ninakushukuru, jambo moja umenitendea, umeniokoa, umasikini wangu umeisha kwa sababu mimi nimeokolewa. Najua kesho yangu ipo, najua kesho yangu iko mikononi mwako, na wewe hutaniacha, na wewe hutanipungukia. Wakati unaposema maneno kama hayo, unamwaibisha shetani, na shetani anaondoka katikati yako. Na hata kama angekutengenezea mazingira ya kuteseka, mateso yanaondoka. Unabaki na raha na furaha ya Mungu inayotokana na ibada unayemfanyia Mungu.